Ndugu zangu, mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kutoa maelekezo machache kwa wenzangu wizarani. Ni vema utekelezaji wa mikataba tuliyoisaini hapa leo pamoja na kuharakisha ukamilishaji wa mkataba huu, ni vema tukasimamia utekelezaji wa hii mikataba. Na Katibu Mkuu, mimi nakuamini, tumesaini mikataba. Tulikotoka tuliingia kwenye mgogoro kwa sababu moja, sababu yake ilikuwa ni usimamizi. Sasa sitegemei kwamba baada ya kusaini hapa tutarudi tena mezani. Hapana, tunataka tuone matokeo. Vile vile nitoe rai kwa watoa huduma wote za mawasiliano kuendelea kuwekeza kwenye miundombinu inayowezesha kufikia huduma kwa watumiaji wa mwisho ambao ni wananchi. Eneo la uwekezaji bado ni kubwa na linahitaji uwekezaji wa pamoja kufikia malengo yetu ya taifa kwa ujumla wake. Kitendo kilichoonyeshwa na serikali ni ushahidi kwamba tunatamani muwekeze zaidi. Kwa hiyo tufikisheni salamu kwa bodi zenu. Ongezeni uwekezaji katika eneo hili kwa sababu serikali imeonyesha nia njema ya kufanya kazi na nyinyi. Ni matumaini yangu, ndugu Katibu Mkuu, kwamba yaliyojitokeza nyuma hayatarudia. Ni matumaini yangu, Katibu Mkuu, kwamba kama kuna mahali pana uzembe, hatua zichukuliwe mapema kabla hatujaingia kwenye mgogoro mkubwa. Ukiona tunaingia kwenye mgogoro ni kwa sababu wakati mwingine tunaacha mpaka jambo linakuwa kubwa sana. Kwenda nataka mambo mengi yamalizike wizarani. Hii habari ya kuunda kila wakati timu ya serikali kwenda kujadiliana nadhani si sawa. Tuyamalize mapema, tuyashughulikie mapema. Tumeonyesha uwezo wa kuyamaliza, inawezekana. Na mimi nakuamini Katibu Mkuu na timu yako ya wataalamu, tusimamie makubaliano haya, tusimamie sekta hizi, tusiendelee kuingia kwenye migogoro ambayo haina sababu.